I will just, yeah. Wenzake, yes. Wakuje tu, wakuje tu. Only that tutapatia mmoja tu aseme jambo kwa niaba ya wote. Atasema jambo na itakuwa vizuri, tutabarikiwa pamoja and it will be good. It will be good. So you're happy on that. So Ringo, can you greet us? You can greet the congregation. You tell us whom you are. Wewe ni nani, na itakuwa mzuri na utabarikiwa pamoja. Please welcome. So we are happy for you. Can you appreciate him? Amen. Amen. Welcome, sir.
Okay.
Usalimie.
Praise the Lord Church. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Samuel Aringo. Pastor ni rafiki yangu wa kitambo. Tulianza kujuana na yeye kama bado tulikuwa pale. Naona tulikuwa na kanisa kidogo hapo. Sasa naona inaenda ikienda. Nashukuru Mungu kwa hiyo pastor. Pastor tumejuana naye miaka mingi sana na mimi ndio nakuanga youth leader wa hii area wa ODM Embakasi West, ambapo kuna vitu mingi huwa tunashare na pastor sana. So leo tumekuja kuwatembelea na ma youth leader wote. Embakasi West ni constituency. So leo tuko na constituency iko na wards 4. Sasa leo pastor, tafadhali utanikubalia tu waseme majina yao watu wanne
Yes.
wa hizo ma ward zingine, alafu tamalizia. Tafadhali wacha nianze na youth leader wetu hapa wa hii ward hii inaitwa Umoja Two.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa leo nashukuru Mungu juu ni neema zake kufika hapa, si kwa nguvu zangu. So nimetake opportunity ku appreciate watu wa Umoja wote. Mimi ndio youth leader wa Umoja 2 Ward, na ningependa tushirikiane na nyinyi at large, juu sisi ni wale vijana tunapenda maendeleo. Ndio maana hata tunataka vijana wa hii kanisa kama mayouth waungane na sisi tuonyeshe movement ya kujiendeleza kama kimaisha. Juu lazima youth akuwe na guidelines, na guidelines lazima apewe na mayouth wenzake wenye wanampea inspiration. Kwa hayo yote mi nashukuru na tena nashukuru tena, nataka nirudi kwa kanisa tena kushirikiana na nyinyi. Asante.
Amen. Thank you, sir. God bless you.
Okay, youth leader Umoja One, huyu ni jirani wetu. Umejua Umoja One imeanzia pale, hiyo tena nyingine. Sasa huyu ndio youth leader Umoja One.
Uh-huh.
Yesu asifiwe church. Kwa majina ni Michael Mado, najulikana kama Jiji Boy. Mimi ndio youth leader wa Umoja One. Mimi nimefurahi ndani ya hii church, nimeona kuna uwepo wa Mungu. Mjipigie makofi. Ningetamani siku ingine tena nirudi nishirikiane na nyinyi hapa, juu wenyewe nimependa hata worship, praise and worship team mnafanya kazi ya maana sana.
Yeah.
Nimejisikia nimeguzwa ndani ya hii kanisa na nitazidi kushiriki pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe cha. Kwa majina naitwa Evans Onyango. Mimi ndio youth leader wa Molem Ward. Mimi nilikuwa nimekwazika kidogo, lakini vile nilikuwa nimekaa pale, nimesikia neno, nimetoka kama nimefurahia.
Amen.
Hata mkiniona hapa mimi nishaikuwa youth leader wa kanisa huko side za Kibra. Nitakuja nishiriki na nyinyi hapa na tuzidi kusikia neno la Mungu.
Wow.
Na pastor, mimi naomba kama sisi wenye hii kikosi yenye iko hapa na wewe kiongozi wetu, tunaomba mtuombee, kwa sababu pale hii kazi yenye tunafanya si rahisi.
Uh-huh.
Lazima tuombee hata kiongozi wetu yule mwenye ako juu. Tunaonanga akienda kanisa lazima awekewe mkono. Hata sisi tunaomba mtuombee ndio tufanye kazi mzuri. Ni hayo tu.
Amen. Kisema unasema jina.
Kwa majina naitwa Evans Onyango Kawala.
Asante. Evans, God bless you. Welcome.
Good afternoon. I'm happy to be part of the team here. Mimi nimetoka all the way from Kariobangi South to be part of you today. Nashukuru Aringo kunialika nikuje huku. To the praise and worship team, tumeshukuru being to present hapo si rahisi. It takes time. Then to this team nimetembea nao. Kutembea nao watu nataka submitment.
Alafu wanataka support yenu. Saa hii tunaendelea ni mambo ya ODM recruitment drive, mambo ya ODM. Tunataka turegister watu wengi as much as possible kwa chama yetu ya ODM. So tunajaribu kuwasihi muwe part of the movement, mtu join, tuwe pamoja. Nimesahau majina, kwa majina unaitwa Ochieng Fred. Thank you. God bless you.
Amen. Aringo.
Pastor, kuna maji hapo utakunywa kidogo.
Ndio. Wow. Wow. Amen. We will take it and we will pray for it.
Hello, alafu Pastor.
Huo ni Aringo, naomba hivi kabla hujaongea, hao wamebaki ni wachache tu, waseme majina mengine.
Oh, thank you, thank you.
Ni wachache tu, wasiache.
Ndio nilikuwa naomba.
Yeah, hao wamebaki ni wawili ama watatu. Haya, All
God is good all the time. Thank you. My name is Kennedy Ajwang, Umoja One. Thank you.
Asante.
Praise God. Praise God again. I'm Hilary Omondi from Umoja Two. Nashukuru kushiriki na nyinyi hapa leo. Though mimi nilikuwa ACK and I was very amazed with the word and the praise and worship. And I think I'll come back again.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa John Onyango. Nimefurahia sana kushirikiana na nyinyi leo. Narudi tena next Sunday.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brian Mabo, Umoja Tu Ward.
Asante Brian.
Okay, thank you, Pastor. Tumeshukuru kwa muda wenu. Though muda imeenda, Pastor. Sisi ni wanasiasa na huwa tunapenda kuongea siasa, lakini sasa saa hii pia tunaona muda imeenda. Tunaomba tafadhali Pastor utualike siku nyingine tuje tupate kama muda iko sawa, tuongee na watu.
Mhm.
Allow me to do this, Pastor. Umejua pia mimi ni mtoto wa pastor.
Mm.
I want to bless this pastor directly whatever I have. Tafadhali Pastor.
Thank you.
Can I have your
Simama haraka sana. Yes. Weka kwa hiyo simu namba yako. Usifanye vile amesema, mimi nimesikia vile amesema. Mimi nimesikia vile amesema, weka namba yako ya simu hapa, tutabless baadaye. Amen.
Okay, point number 2.
Ingine ndio hii, weka hii. Weka hiyo namba yako ya simu. Kwa hizo simu zote.
Okay. Okay, again point number 2. Kama kuna wasichana wamemaliza shule, wanaweza taka these short colleges.
Amen.
Tunaweza wapea pastor offer ya wasichana 20 tuko nayo. Okay, pia wenye wanajoin form 1, ndio? Oh, pia wenye wanajoin form 1 tafadhali mtatupea through pastor. Tutakuja through pastor au sana.
Aha.
Okay. Tuta through pastor, tutafuatilia hizo majina wale wenye wanajoin form 1 na wasichana wenye wamemaliza shule wanataka hizo short courses. Tuko na my NGO already, kuna wengine wameshaenda na wengine wamemaliza.
Aha.
So pastor, through wewe tutafuatilia, alafu tuendelee pamoja.
Ah. Yes.
Hiyo mambo mengine, tafadhali tuombeni nchi yetu. Hii serikali yenye ilikuja kwa hii nchi ni ngumu na inaturudisha nyuma. So kwanza youth na waaji wote, kujeni tufanye kazi pamoja.
Mhm.
Sisi ndio tunaweza, tuko na uwezo ya kubishana na hii serikali. Sasa hivi unaona hii serikali, koti yenye iliwaweka kwa serikali, sasa hivi wanasema hiyo koti ni mbaya. Wakati kwa tunasema koti ni mbaya, walikataa. Tukifanya maandamano wanatuua. In fact mimi ndio nakuwa coordinator wa maandamano Nairobi mzima. Lakini sasa tunafanya maandamano wanatuua. Koti wenyewe wanasema ati sisi tunafanya maandamano, hiyo maandamano si halali. Juzi hao tunaona wamefanya maandamano pale, tumenyamaza. Sasa hivi wanataka support yetu. So mimi naweza omba mtumishi wa Mungu, ombeni hii nchi. Hii nchi ni kama gari inaendeshwa reverse na ni kwa mteremko. Ita crash hivi karibuni. Vijana wote tushikane, tujitokeze, tupige hii serikali na tuiweke sawa. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki watu wa Mungu.
God bless you. Asanteni, mnaweza keti, tubarikiwe pamoja. Pastor alikuja na marafiki zake.
Can you also welcome and say hi? Then we say bye to you and you introduce the friends you have come with. Welcome.
GFC members kiongozwa na Pastor Peter, msimame msalimie kabisa.
Those who accompanied our dear pastor can stand. Those who accompanied our dear pastor, you can stand. Ndio.